Leo tuko hapa tukiwa tumekuja kuhudhuria moja ya matukio muhimu sana katika nchi yetu ambayo ni sehemu ya historia nyingine ambayo tunaiandika katika lengo zima udhima nzima ya kuitangaza nchi yetu hususan kwenye fursa za uwekezaji nchini. Mtapenda kufahamu na nyinyi pia ni mashahidi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akiendelea na juhudi mbalimbali za kuitangaza nchi hapa nchini, katika nchi jirani ambazo ziko barani Afrika, lakini duniani kwa maana ya bara la Ulaya na Amerika. Katika juhudi hizo, moja ya jambo muhimu ambalo linaendelea ni ile filamu ya Royal Tour ambayo lengo lake kubwa ni kutangaza fursa za uwekezaji nchini hususan kwenye sekta ya utalii. Sasa moja ya matokeo ya fursa hizo ikiwemo ile ya maonesho ya kimataifa ya Dubai, yani Expo 2020 Dubai, ni sasa wawekezaji wameanza kujitokeza kwa wingi kutoka maeneo mbalimbali duniani. Tumekuwa tunawapokea wawekezaji hao kila mara baada ya ziara hizo za Mheshimiwa Rais na juhudi zake anazoendelea nazo. Katika tukio la leo toka tarehe 3 mpaka 6 tumepata wageni makampuni makubwa yasiyopungua 35 kutoka nchini Norway yako hapa nchini kuongea, kufanya mijadala, mazungumzo na wawekezaji wenzao, taasisi za umma na mawizara hapa nchini ili kubaini fursa mbalimbali na pale itakapowezekana kuweza kuingia katika makubaliano ya kibiashara na kuwekezaji nchini. Kwa hiyo tunayo makampuni ambayo yanaangalia sekta mbalimbali katika nchini mwetu ikiwemo sekta za fedha, nishati, madini na nyenja nyingine za uzalishaji kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa nao hapa na toka asubuhi tumekuwa tukifanya nao mijadala. Actually jana walikutana na sekta ya fedha, leo tunaendelea kukutana nao tukiwemo sisi kama wawezeshaji ambao ni sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara, lakini tunao wenzetu wa uwekezaji katika sekta ya uchukuzi na taasisi ya uwekezaji nchini ambao tunaratibu majadiliano mbalimbali, lakini pia wanapata fursa ya kuongea na makampuni makubwa ambayo yanatarajiwa pengine kuingia nayo mikataba na makampuni haya kutoka Norway. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, lakini tunatarajia makampuni mengi zaidi yatatarajiwa kufika. Kama mnavyofahamu, wengi wanapofika nchini wakishatufahamu vizuri namna tulivyojipanga, sera zetu ambazo zinaendelea kuhimiza na kurahisisha ufanyaji biashara na uwekezaji nchini, na wao wanakuwa mabalozi wa kutangaza hizo fursa kwa wenzao nje. Tunayo makampuni baada ya kuona Royal Tour yapo hapa kwa lengo la kuangalia na kubaini fursa mbalimbali za uwekezaji hususan katika sekta ya utalii. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama wizara hususan ya uwekezaji, viwanda na biashara ni kuendelea kukaa kwa karibu na wawekezaji hawa na wafanyabiashara hawa kwa wakati wote ambao watapenda kuwepo nchini, lakini pia kuendelea kutangaza na kufanya utekelezaji sasa wa zile juhudi ambazo serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha sasa tunaweza kweli kufikia lile lengo letu la kuwa nchi yenye uchumi wa kati mwaka 2025, kufikia uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya viwanda, biashara. Kwa hiyo hiyo ndiyo message kubwa ambayo tungependa kuitoa na kuendelea kuhamasisha wafanyabiashara na wawekezaji nchini kujitokeza kuja kukutana na wenzao mbalimbali wanaokuja kutafuta fursa na kuingia makubaliano na wao kutoka nchi mbalimbali duniani, hususan hao ambao tuko nao kutoka Norway ambao tuko nao leo na kesho ndio watahitimisha ziara yao kuwepo hapa nchini. Nawashukuru sana.
Would you like to?
Yes, Karen Taylor from Invest Africa, based in London, with our offices in South Africa and Dubai. Thank you.
And this is the first time NABA and Invest Africa are joining hands. And we are very happy that the first country where we join forces with this UK Norwegian business mission is going to Tanzania. And we were both very inspired when we were fortunate to meet the president and the Minister of Investment, as well as other cabinet ministers in Brussels back in February. And we decided that we have to come here, we have to bring our investors to see the great opportunities in Tanzania. And it's not only Norway and the UK, actually. So
Yes, So when we met with Minister Kijazi in Brussels, we promised that we would bring an investor delegation of note, and we have gathered together 37 international companies and organizations and investors from more than 12 countries, covering more than 6 sectors. And we're delighted that they have had an excellent experience here this week, meeting the ministries from the different sectors and meeting local partners. So we have been very fortunate to meet the Tanzanian business community while we've been in town. So we thank Tanzania for the very warm welcome.
Absolutely. I can only echo that. We feel very welcome, and it is our hope, as we have discussed now, that there will be concrete results coming out of this investor mission, and that we can turn a new chapter in Tanzanian, Norwegian and Tanzanian UK business relations as a result of this.